Hiyo tunaangazia taarifa nyingine ambapo hofu na huzuni imetanda katika eneo moja katika kaunti ya Marsabit baada ya watu wanane kuuliwa kwa kupigwa risasi na kuteketezwa na moto. Tume ya Uwiano na Utangamano wa Kitaifa NCIC sasa imetoa ujumbe kwenye mtandao wa X na kukemea mauaji hayo yaliyofanyika kwenye eneo la Forole mpakani mwa Kenya na Ethiopia.
Hali ya huzuni imetanda katika kaunti ya Marsabit baada ya mauaji ya unyama ya watu nane kushuhudiwa katika eneo hili. Wakiwa na uchungu, wakazi hao walilalama kwani wanahofia maisha yao.
Hawa watu wetu wote wanakaa hapa hawana bunduki, hawana kitu ya kujisaidia. Serikali ndio wakati shida itatokea itafikia, lakini kabla huko sisi tunataka NPRs tupatiwe kwa wingi.
Waliongeza kwa kuiomba serikali kuingilia kati na kutatua matakwa yao.
Akiwa namna hiyo, kama hata sisi mnafanya vile au wanafanya sisi, na inakuwa vita vibaya, vita kubwa. Badala hivyo serikali ichukue hatua pande na pande lingine, tafadhali sana.
Sasa Tume ya Uwiano wa Kitaifa na Utangamano NCIC imetoa ujumbe wa kuhusiana na kisa hiki cha unyama. Tume hii imekashifu kitendo hiki na kuhakikishia wakazi hawa kuwa watajaribu kurudisha utulivu na amani, huku wakiendelea kuomboleza na familia ambazo zimepoteza wapendwa wao katika tukio hilo. Tume hii pia ilipongeza viongozi wote wa kisiasa katika kaunti ya Marsabit ambao walisimama kidete kwa kuongelelea tukio hilo la kishambulizi na kueleza kuwa serikali itaweka mikakati kabambe ili kuzuia mashambulizi kama haya kufanyika mpakani. Aidha, tume ya NCIC walitoa wito kwa wakazi wote wa kaunti ya Marsabit kusalia watulivu huku serikali ikiendelea kufanya uchunguzi. Anastasia Mkabi, Runinga ya TV47.